Kwanza mimi nashukuru Mungu kwa siku hii ya leo, na mimi nipongeze tu kwamba majina ya wagombea imerudi. Ninachotaka kusema ni kwamba hata mimi nilikuwa miongoni mwa wagombea, lakini mimi jina langu lilikuwa kwanza kukatwa, na sisi tulikatwa kwenye awamu ya kwanza, na hatuchoki kwa sababu tuko humo humo, hatuchoki kwa sababu mimi nimejaribu mara mbili zote nikakatwa. Mwenyekiti wa mkoa nilikatwa na ubunge nao nilijaribu nimekatwa, lakini nimo mimi ambaye namwangalia ni Mungu peke yake. Wana CCM muungane, muwe kitu kimoja, muhakikishe kwamba majina yakisharudi mnakuwa kitu kimoja, muungane muwe kitu kimoja na mpate ushindi tu. Watu wakishaungana, haya makundi makundi yasiwepo ndani ya chama. Mimi ndio maana nikiwa mwenyekiti wa mkoa, haya makundi nilikuwa siyataki, ingawa walipeleka uongo kule juu kwamba ni makundi, lakini Mungu wa mbinguni naye ameona, na Mungu anajibu wale waliopeleka uongo, kwa sababu mimi waliniambia nina makundi, nina makundi Tarime, nina makundi kila sehemu mkoa Mara. Mungu wa mbinguni ameona. Usicheze na Mungu. Mungu anaweza kujibia kwa njia tofauti. Wale waliosema walipeleka uongo na makundi, sasa ndio makundi sasa yamezidi, ambayo mimi kwa wenyekiti wangu singekuwa sikubali haya mambo ya upuuzi upuuzi ya makundi haya, kwa sababu makundi yanadhoofisha chama, makundi yanafanya chama isiendelee. Unakuta hata unakuta kamati ya siasa wako hivi, unakuta viongozi wako hivi. Hapana. Na sisi sasa hizi tunajua tuko na rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye sasa tunampigania, na sisi kwa sababu ninapenda Chama cha Mapinduzi lazima nimpiganie tu, na ni shahidi kwamba nitamwombea kura. Kwa hiyo naomba tu makundi haya ya wakubwa, angalia haya makundi, makundi haya wala haiendi kwa viongozi wakubwa. Makundi inamalizwa na mkoa yenyewe na wilaya yenyewe, lakini watu wakiendeleza makundi inaendelea kuwepo, nakwambia mtakuwa na hali mbaya. Msikubali makundi. Makundi yanavunja chama, makundi yanafanya chama vibaya, na makundi yanafanya chama isiendelee. Ukishaingia kwenye makundi, chama ikiingia kwenye makundi, hata ushindi unakuwa ya nadra. Kwa hiyo mimi niombe tu wana Chama cha Mapinduzi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tushikamane wote, tushikamane tuwe kitu kimoja, na Mungu wa mbinguni aendelee kututangulia kwenye uchaguzi huu. Mungu atutie nguvu. Mimi naitwa namba 3 ambayo napenda Chama cha Mapinduzi, naipenda sana chama changu, naipenda. Ndio maana hata unaona nilijitokeza kugombea, kumpokea mgombea Waitara, na alinialika kwa sababu mimi ugomvi wangu nilikuwa na Waitara sana, lakini sasa tumemaliza ugomvi wetu na Waitara, tumemaliza kabisa. Na mtu akitaka kuchochea wale wachochezi, mwende mchochee, shauri yenu. Hata mkichochea nyinyi ndio mtaumia. Ukiwa na chuki kila siku kila siku, lazima utakonda, lazima utakuwa na mawazo mabaya. Chuki zinaisha. Usiwe na bifu kila wakati na mtu. Kama mimi sijajua, nikikatwa na katwa, sijui nani na bifu na mimi nakatwa tu, nikigombea nakatwa, nikigombea nakatwa. Lakini Mungu wa mbinguni yuko pamoja nami. Mungu ananitengeneza, Mungu ananisaidia. Na mimi nilimpokea Waitara, nilimwambia Waitara, na sasa amenikaribisha kwamba siku anafanya ufunguzi lazima niende nipige maneno, kwa sababu anatambua mimi Waitara tulikuwa na umoja wa vijana, nilikuwa naye umoja wa vijana. Sisi ambao tumefanya hata makambi ya vijana tunajua umoja wa vijana, viongozi wote walikuwa umoja wa vijana, sio viongozi wa kawaida, ni viongozi wa jasiri, ni viongozi ambao hawaogopi, ni viongozi wanaojua kusema kwenye jukwaa, waliopitia kwenye umoja wa vijana, sio viongozi wale ambao wanaibuka tu mara moja pap. Kwa sababu ukipita kwenye umoja wa vijana unapikwa, unaiva, unakwenda kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi hakuna kambi ambayo nilikosa Tanzania ya umoja wa vijana. Kwa hiyo si mimi nimepikwa kwenye Chama cha Mapinduzi na nimeiva, na sasa nimeiva na nimeiva na niliiva kweli kweli, na naendelea kuiva. Kila mtu anaendelea. Ukiona mwenzako anafanya hivi, lazima ujue, uulize hapo umefanyaje na ukafaulu kwenye chama. Kwa hiyo kila siku unajifunza kwenye chama, usiseme wewe unajua kuliko wengine. No, wale wanaosema wanajua kuliko wengine au ndio wameanguka kwenye chama. Kila siku tunajifunza, mwenzako anajua hii, wewe hujui, unajifunza kwake. Tuache makundi, tuache makundi, tujenge Chama cha Mapinduzi. Simamia, tuweke Mungu pia mbele. Naomba wenzangu waweke Mungu mbele, hata wagombea wote mwekeni Mungu mbele. Mungu ndio wa kwanza. Wewe sio kwamba saa zote unasema uende wapi. Mungu, wekeni Mungu ndio wa kwanza.
Kwenye mambo yenu ya kwanza. Mungu awe wa kwanza. Mwisho nawape pole leo waliokwenda kupokea, lakini ajali imetokea na mtu amekufa na wengine wameumia. Niwape pole familia ya Kisanta. Mimi Kisanta, mimi ni baba mkwe wake, niwampe pole sana, na ukoo wote wa Mantago niwape pole kwa sababu hiyo kifo imetokea ghafla na watu wamepata ajali. Niwape pole sana, na Mungu aendelee kuwatia nguvu kwa hili, na Mungu watu wasigeuze ajali, ajali ni ajali, wasigeuze kwa mambo mengine. Niwape pole, Mungu wa mbinguni aendelee kuwatia nguvu watu ambao wamefiwa, na Mungu asimamie. Asanteni sana kwa maswali yenu, na mimi leo sitaki zaidi niongee na waandishi wa habari sana, lakini mmenilazimisha niongee na waandishi wa habari. Mmekuja kwangu sana, mara nyingi mmekuja, unasemaje, unasemaje uteuzi? Na mimi siwezi kupinga uteuzi uliotoka. Uteuzi huo ni uteuzi uliofanywa na kamati kuu, baadaye wakapeleka kwenye halmashauri kuu ambaye ni NEC. Na mimi nilikuwepo huko naijua. NEC ishakipitisha, kuna anayepinga. Hiyo uteuzi umeshatoka, basi tuachane nayo. Hata watu waliokuwa wanapiga kelele hawezi kubadilisha yote. Hiyo ni NEC imeshapitisha. Ushindi ambao umeniuliza kwamba ushindi unaonaje? Sisi tutamtafutia rais wetu kura na tutahakikisha anashinda. Na wabunge, watu wameacha makundi, wahakikisha tunamtafutia wabunge wetu kura na wapate ushindi wa kishindo. Mimi ninaweza, nitakwenda kila wilaya, naweza kwenda hata huko Mwanza, na mimi nitakwenda kwa sababu napenda Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tunaomba tu wana CCM tuwe kitu kimoja, tutafute kura za ushindi.